Wakati unamshirikisha Diamond kwa mara ya kwanza, ni vitu gani ambavyo mlizungumza na yeye pia alikuambia vitu gani kuhusiana na albamu yako?
For sure. Sitasahau siku moja ilikuwa usiku sana, ni kama saa 9 hivi, nilikaa nikapata idea, nikampelekea mtu wangu wa karibu ambaye nakaa naye. Nikiwa na mwenzangu wa karibu ambaye nakaa naye, nikisema hivyo mwenzangu mnanielewa, kipenzi changu, tumekaa tuna discuss na but baby, game imechange sana. I have to reduce my career and everything, and nahitaji kubadilika kwenye kila kitu. Katika kushauriana huko na huko, kama basi nafikiri kwenda kumcheck Nasibu, kuna vitu kidogo anisaidie. Lakini pia nafikiri hata albamu yangu kama nipeleke pale Wasafi sasa hivi kama media partner. Kwa nilimwambia kwenye alifanya mazingira, nadhani sawa, lakini nadhani muone Nasibu kwanza kupe mawazo. Nikamwambia pia nataka hata kubadilisha distribution yangu, kubadilisha marketing. Nadhani kama na invest sana, lakini gengeni kwangu kuna bidhaa nyingi sana lakini haziuziki. Genge langu sio zuri, yes, pesa hairudi.
Pesa irudi.
Kwa hiyo wenzangu wanafanyaje? Mbona nasikia tofauti, watu wanapata hivi. Bibi akaniambia, baby, nikwambie kitu. Nenda mcheki, kuuliza sio ujinga. Basi hiyo siku nakumbuka ilikuwa kama saa 9 hivi. Hiyo siku nikamwandikia message Nasibu, bwana mzee, naomba nikuone. Niliandika message saa 9 na dakika 40 na hiyo message ipo mpaka leo sijaifuta.
Ndio.
Na tarehe 16 nitaongea mambo mengi. Baada ya kumwandikia saa 9 dakika 40 akanijibu saa 9 dakika 42. In 2 minutes.
Usiku huo.
Oya, akaniambia mzee, njoo kesho saa 8 tuongee.
Nakubali.
No, yani no, nilijibu message, nilituma nikaanza nimpigie, lakini nilijibu hapo hapo, akanijibu mzee saa 9 Elias njoo tuongee. Napenda kuniita Elias. Kweli mzee, hiyo siku saa 8 yake nikachipuka hapa, nikafika, tukamuona, tukapanda juu. Hiyo siku tulikutana saa 8 Don Fumbwe, Ricardo Momo anakumbuka. Niliingia saa 8 kwenye kikao akiwa ametoka kuswali, ilikuwa Ijumaa. Kwa anaswalia juu mwenyewe. Nadhani Nasibu watu wasiofahamu kingine huwa anaswalia ofisini kwa. Nafurahisha sana ibada. Kwa nikamsubiri akaswali akamaliza nikaingia. Niliingia saa 8 kama dakika 40, nikatoka saa 1 kasoro. So imagine maongezi yalikuwa ni kiasi gani.
Yeah.
Saa 1 kasoro tulianza kuongea hapo mambo mengi alianza kuniambia hapa.
Kasoro.
Yaani ni kama mzazi amekutana na mtoto kwamba nilikuwa nakusubiri uje.
Okay.
Nilikuwa nakusubiri uje nikueleze.
Hapo.
Kama ndugu yangu, what we gonna do? Tunafanyaje? Gengeni kuzuri mzee wangu, bidhaa nzuri. Kuna mambo haendi mzee. Nafanyaje? Kwa hiyo kiukweli somo jingine hata kwa wenzangu, saa zingine wanaweza kumuona Nasibu labda a reduce na participate kwenye vitu vingine, nadhani labda kwa sababu hajamfuata. Lakini Nasibu he's a too loyal, ukimfuata straight amenyoka.
Okay.
Akaniambia Barnaba kuna hapa na hapa na hapa. Nikamwambia mzee, na album tunafanyaje kama media hapa, najua una radio na akaniambia mzee wangu sikiza. Maneno mawili tu aliniuliza, unataka hela, unataka tufanye kuonekana? Nikamwambia mzee, mimi nadhani nimekuja hapa, tuna watoto sasa hivi. I've been again for so long, kuna mambo mengi tunahitaji kuifanya biashara kwenye usawa. Biashara yangu haijakaa inavyotakiwa. Basi akanishauri mambo ndio strategic zikaanzia pale. So mimi nilienda na idea ndogo tu na kitu, and then kikao cha pili nikaja mimi na content creator wangu ambaye ni Jabil Fox. Watu wengi mnamjua Jabil. Siku nafuata Diamond akaniambia niletee vitu ulivyo navyo nivione na hiyo album na cover, afu tutaanzia hapo. So tukakaa kama siku 6, nikapeleka tena, ilikuwa ni Juma, ilikuwa Alhamisi.
Okay.
Nikampelekea mzigo, bwana album yangu ni hapa, ilikuwa ina nyimbo 8 sio 18.
Okay.
See?
Yeah.
Na ilikuwa haitwi Love Sounds Different, ilikuwa inaitwa si Only You nini nini album. Love Zuri. Na cover ilikuwa ni nyingine, sio ile ambayo nitaenda mliona tu hivi.
Yeah.
Sio ile. Nikamuonesha, akafungua akaviangalia vitu vyote, akaniambia nyimbo unazo kadhaa, nikamwambia nazo kadhaa, akaniambia nitumie link. Nitumie link. Akasikiza, akaniambia sasa mzee wangu, sasa nadhani inabidi tubadilishe mfumo. Upi cha kwanza jina la album libadilike. Nipe majina kama 6 nitachagua.
Ndio.
Number 1. Number 2 akaniambia sikiza hii album wewe una celebrate miaka 18, si ndio? Basi fanya collab zote 18 kwa sababu wewe Barnaba hauna namba kubwa kwenye digital, kwa sababu pia haujawahi kupitch na wasanii wenzio. Collab zako ni chache sana na watu kuliko nyimbo zako wewe mwenyewe. Idea number 2 hiyo. Kwa hiyo tuna celebrate miaka 18. Kabla ya miaka 18 yeye akaniambia tuweke nyimbo kwa 18, lakini zote ziwe featuring.
Okay.
I mean nyimbo zote 16 zote ziwe featuring. Lakini pia kisha hii kitu nataka kuifanya, basi nadhani tuitafutie muda mzuri ambao mimi nitakuwepo, lakini vitu vingi maandalizi yawe ya kutosha. Tukaanzia hapo. Huko na huko akaniintroduce kwa bodi. Bodi ambayo kulikuwa kuna kina Tambwe, kina Mr. OK na kina na mimi Zamaradi na kina Nelly.
Yeah.
Akamwita Nelly pale, akamwambia bwana sikia Nelly, hili jambo la La Barnaba. Nataka kusherehekea miaka 18 na album. Sikilizeni. Nakumbuka hiyo call Nasibu alitoa, akamwambia sikilizeni. Kama tulivyofanya 4. Ukumbuke 4 ni ipi?
Yeah.
Akamwambia kama tulivyofanya 4, jambo la Barnaba ni la kwetu sisi kama media, huyu ni mshikaji wangu, rafiki yangu, Barnaba ni wa kwetu. Naombeni kama tulivyofanya 4, tulivyoleta fitna za kwa hiyo unavyoona hii Love Sounds Different. Yaani Nasibu alitoa zile bless za 4, akasema nendeni mfanyeni Barnaba. Lilivyofika kwa Bwana Tambwe, siku tuliofanya kikao cha pili na timu na kina Neli, Bwana Tambwe akaja na idea, nadhani sikumbuki ni Tambwe si ni Neli. Wakapinduka akasema sikiza hizo nyimbo 16 kata, si unasherehekea miaka 18, ongeza 2.
Ndio.
Wataalamu wa mambo hao. Unaona hiyo shule? Ongeza 2 ziwe nyimbo 18, unasherehekea miaka 18 na album itoke tarehe 18.
Bwana
Bang the line.
Kutafuta 18 tarehe kati tunafanya tunakosa. Wakasema sikiza basi ina neno. Utasherehekea miaka 18 muziki, utatoa album yenye collab 18 na utarudisha asilimia 18 kwa jamii. And that's why we're calling this 18 LSD Love Sounds Different.
Here we go.
Fresh Weekend.